Umeweza kutoa project nyingi sana na zimepokelewa, lakini pia Madako yako ni ngoma ambayo tunaweza kusema imeshajulikana Tanzania na nje pia. Mimi naweza nikasema kwa upande wangu, kwenye upande wa comedy upo, kwenye upande wa muziki upo. Tuizungumzie hii nafasi ambayo Mungu amekupa kama gift kwa msanii ambaye anaweza kuigiza na anaweza pia akaimba akafikisha ujumbe kwenye jamii na ukakubalika pia.
Ni katika mimi unajua mimi kichwa changu wake kinauma sana ninapokuwa natafuta namna ya kuwahudumia mashabiki zangu. Kwa hiyo kwenye swala zima la mziki nilikuwa najaribu kuona kabisa kwamba kwenye mziki kuna kitu fulani kamepungua. Nikaona niweke ladha ya comedy lakini pia yenye kumgusa amini ex. Na ikumbuke kila siku ya Mungu kuna binadamu mmoja wawili wanaachwa. Wana be discouraged na masuala ya mapenzi. Kwa hiyo ninakuwa nina huo uelewa wa kusema niwe nacheza na kila engo, na ndio maana kila ninalolijaribu linafanikiwa sana. Lakini niseme pia sio mwanamuziki completely. 80% ya maisha yangu ni comedy, na sometimes waga na motivate. Kuna muda kuna vitu vinazungumza moyoni, naongea pointi. Kuna muda najisikia kuimba kabisa na sauti inakuja, na kuna muda sauti haiji. Kwa hiyo nimekuwa nina kila sababu ya kujaribu kila kitu kizuri kinachokuwa kinazungumza moyoni kwangu.
Sure. Umefanya kazi na Marioo na mara nyingi sana nilikuwa nakuona Marioo anakupa tagi kubwa sana, na siku ya leo nadhani Marioo atakuwepo hapa. Atuzungumzie kwanza ukaribu wako na Marioo. Pia nataka nifahamu Marioo amechangia mchango gani kwenye kazi zako unazozifanya.
Unavyotaja wasanii wanne kama sio watatu wakubwa saizi, ni Marioo huwezi ukamkosa. Marioo ni mtu, cha kwanza nilikuwa namshabikia. Cha pili alikuja kuona nina impact kwenye muziki wake. Kwa hiyo nilifanya baadhi ya majukumu yangu na nilibe paid those kutaka kulipwa, kwa sababu kukubaliwa tu na msanii mkubwa kuingia kwenye mitandao yake na kuku appreciate na kukuandikia vizuri, kwangu mimi ilikuwa ni faraja tosha. Lakini baada ya kutambua kwamba ni brother ambaye anathamini na anaelewa, ndo mkaona hivyo ninashirikiana naye hata kwenye baadhi ya video za nyimbo zake. Ameahidi anakuja leo, na wakati naongea naye kwenye simu nilimwambia brother, kama una ratiba ngumu usini promise tu kwamba nijisikie vizuri au usini promise kwamba nitajisikia vibaya. Niambie ukweli. Akaniambia nitakuja na Bad Nation. Mwanya wewe ni rafiki, umenisupport hivyo. Na sio Marioo tu, ni wasanii wote, hata wengine ambao hawajabahatika kunifikia, maybe wanafikiri na taratibu ngumu, maybe hivyo, lakini mimi ninachoangaliaga ni kwamba tuishi tu, kwa sababu maisha bwana, you never know, you never know. Kesho kesho kutwa utakujaga kwa wapi, utatokea kupitia njia gani? Hivyo tunasapotiana tu.
Kuna tukio ambalo Mr. Mwanya nadhani limetokea hivi karibuni, director ambaye amefanya makubwa sana Nisha, nadhani amefanya video nyingi za mastaa wengi sana kina Joe Makini, Ben Pol. Tumepewa taarifa kwamba hatuko naye, na nadhani hii pia kwako umeiona ukiwa kama mwanamitandao. Tukio la Nisha kwako kwanza limekufundisha nini? Kwa sababu tunaamini naye alikuwa kijana mpambanaji, still pia tunamuombea huko aliko.
Nilivyoona tukio la Nisha kufariki dunia, nilienda moja kwa moja kusoma maoni. Maoni ya watu wengi sana ni kwamba mpaka leo kwanza kifo hakizoeleki, na mpaka leo hawajui formula ya kifo, na wanatafuta sana wa formula ya kifo waijue, hawatokuja kujua formula ya kifo. Kwa mimi binafsi, kifo kimemtokea marehemu Nisha, producer mkubwa sana wa video, lakini kwa upande wangu sijabahatika kumjua deeply inside na sijabahatika kufanya naye kazi yoyote, though nimeumia tu kama amepotea kijana ambaye alikuwa anategemewa sana, amepotea kijana ambaye alikuwa kijana mdogo ana ndoto kubwa. Lakini kwa upande mwingine mimi nilisema kumbe ninatakiwa kusherehekea hii siku yangu ya kuzaliwa. Pale ndo nilipojipiga kifua kwamba watu wanapotea muda na wakati wote, na niliogopa, nikaona kabisa hivi nitafika kweli ule muda ambao nimesema njoeni nyie watu. Kwa hiyo niliogopa pia, lakini nikasema Mungu nifikishe basi nione siku yangu na vitu kama hivyo. Kifo hakina formula, tuishi. Ukipata bahati ya kuishi, yani mshukuru Mungu, yani mshukuru Mungu. Kifo sio poa, kifo kinatisha vibaya mno.
Na pia imekufunza nini sasa? Kwa sababu tunaamini kuna vitu hapo umevizungumza ni vikubwa sana. Hii picha imekufundisha nini Mr. Mwanya?
Inaniambia kwamba tuishi, cha kwanza tusijifanye wajanja. Sawa? Una position, una madaraka, wewe ni maarufu, ni star, yani kiburi sio issue tena. Yani huo ni ulimbukeni.
Una milioni 800, yani kudharau wenzio, yani sio issue. Muda na wakati wowote, sehemu yoyote, wewe unaondoka, tuna vitu vyote utaviacha. Kwa hiyo na ndio maana mimi ninapokuja swala la mtu anahitaji support, waga nakuwa mstari wa mbele sana, kwa sababu najua yani sina ujanja wowote, kwa sababu hii dunia sio ya kwetu. Yeah, kwa hiyo kitu ambacho mimi nimejifunza ni kwamba yani tuishi ni real way, ujanja ujanja hautakiwi.
Hapo hapo Mr. Mwanya kwenye kuhitaji support, kwamba kama ikitokea mtu anahitaji support, Mr. Mwanya yuko tayari kwenda. Watu wanalalamikia tukio ambalo lilimtokea Professor J, ni msanii ambaye amefanya makubwa sana kwenye industry ya music, lakini pale alipokuwa ameenda kuzindua tukio lake kubwa kabisa, watu wengi hawakujitokeza ile siku. Wanaonekana wasanii ni wachache wa Bongo Flava, hata nyinyi pia mmeonekana wachache. Hapo umezungumzia swala la support. Unahisi kuna kitu gani bado kipo kwenu kama wasanii mnakikosa?
Kwenye hili swala kuna generations. Nafikiri ni kasumba ya wasanii wengi kwamba mimi nipo generation fulani, sitakiwi kulinki na generation fulani. Mimi nipo na generation ya kina Lese, kama ni mchekeshaji, nipo generation ya Kingwendu, sitakiwi kulinki na generation ya Mwanya. Mwanya ni mtoto mdogo sana, anashindwa kujua kwamba Mwanya ana impact, Mwanya ana manufaa mengi sana kwa sasa hivi. Kwa mwisho wa siku anakuwa ametengeneza amini matabaka, ni matabaka hayo anazungumzia. Hata kama Mwanya ana kitu kizuri, ya anaweza kapenda, lakini asisubutu kabisa kutia mkono kwa sababu yani kama amefungiwa kwenye generation yake. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunatamani tungekuwepo, lakini hatukupata hiyo access. Tunatamani sana. Hii tumeimaliza kwenye masuala ya bodi ya filamu. Bodi ya filamu saizi mtatuona. Tutakaa na wazee wale wa Kongo, sijui mzee Chilo, sijui tutakaa wote, tutagonga chezi na sisi wenyewe waigizaji vile hatukubali. Kwenye bodi ya filamu tumemaliza, lakini kwenye swala la wasanii ndo kidogo kidogo, na Mario ndo amekuja kubadilisha. Mario kidogo ndo Mario amekuja kutu, yani new generation kaingiza huko. Kwa mwisho wa siku watu waondokane na haya matabaka. Msanii shirikiana na msanii yoyote, hujui muda na wakati gani yeye anakuwa mkubwa. Hata katika wachezaji mpira kuna wachezaji wadogo tu wamepata mafanikio makubwa wakiwa na miaka 18. Kuna wengine wamefikisha miaka hadi 50. Hana kikombe hata kimoja, anazura zura tu uwanjani. Kwa hiyo hutaki kuchukia kwamba eti fulani wa generation fulani anafanya kitu fulani, eti nisimpongeze au nisishiriki kitu chake. Hamna. Ondokana na hizo matabaka.
Sawa, Mwanya, la kumalizia basi kuhusiana na siku yetu ya leo, na unawaambia nini wadau ambao huenda wataikosa siku ya leo?
Kuikosa leo isikufanye sasa ukajutia. Na muomba Mungu zaidi tuendelee kuenjoy, tuendelee kufanya vitu vingi. Umeshindwa kunisupport leo, ni support kwenye mitandao yangu, ni support kwa namna nyingine yoyote ile ambayo unajua wewe. Lakini leo imekosa, siku nyingine kuwa makini basi uweze kuwepo.
Bana, mimi na swali moja, ni najaribu kukufuatilia na gundua kwamba umekuwa na impact sana TikTok na sio Tanzania. Hata leo mchana nadhani si jana kulikuwa kuna mtu kutoka si nchi gani. Mlikuwa TikTok kuna ile mambo ya kushindana shindana. Unaona unashindana na watu kutoka mataifa mengine. Hii inatokeaje?
Zile ni TikTok live game, na mimi binafsi napenda kukua, na kukua huko ni achilia mbali tu ndani ya nchi, napenda hata natamani hata nje ya nchi pia wanitambue. Na ndio maana nimekuwa nikisubutu, ule ni usubutu. Kuongea na mtu Kiingereza cha mchongo dakika 30 sio poa, dakika 90 sio poa. Kwa hiyo ni usubutu. Na nafanikiwa kwenye hilo, na nafikiri nikitia jitihada baada ya muda kidogo nafikiri nitakuwa nimefahamika kwa sehemu baadhi ya mataifa. TikTok game inaruhusu wewe kucheza na mtu yoyote. TikTok wana hiyo access.
Sasa mimi najaribu kuangalia hii impact ambayo unakuwa unaifanya kuwasiliana na watu wengine tofauti. Inatokeaje? Game inaruhusu, lakini hawa jamaa wanakubali vipi?
Muonekano. Muonekano. Sababu wale watu wanapenda kizungu cha uongo kinaendana na ukweli.
Kizungu, kizungu.
Alafu swala la macho makubwa na mwanya inakuwa ni complete. Wanajikuta wananikubali na wanaelewa elewa hivyo hivyo.
Nikiangalia pia wafuasi wako wengi ni wanawake. Kwa nini?
Nafikiri ni kwa sababu ya handsome, unajua mimi ni kijana handsome saizi kwenye hii nchi. Wana mabinti wanapenda mtu ambaye ni ana hela, handsome. Kwa waacheni tu, waacheni. Usiwazuie, waache wanipende.